Wa runinga ya Hope Channel Kenya, karibu katika kipindi cha H-Express. Na hapa vile tunakwambia kila siku, kauli yetu ni kwamba tuweze kukufunza ama tuweze kufunzana jinsi ya kuwa na nyumba nzuri, nyumba ambazo zimejengwa kwa misingi ya Yesu Kristo, ambapo tuna imani kwamba kutakuwa na imani na amani pale nyumbani, na pakiwa hivyo basi kila mtu atanawiri, awe baba, awe mtoto, awe mama. Kwa hivyo karibu katika mkao huu tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Yule ambaye amekuwa msaada kwetu siku zote katika kipindi hiki si mwingine ile ni mchungaji wetu Paul Mwangi, ambaye amekuwa akitupa wosia mbalimbali kuhusiana na jinsi gani tunaweza kutekeleza kanuni za ndoa pale nyumbani ili ndoa iweze kupata nakshi. Niruhusu nimlete mbele yako naye aweze kusalimu. Mchungaji Paul Mwangi, msalimu mtazamaji.
Hujambo mtazamaji, na karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati, na nina imani kwamba utabarikiwa katika mawili kama si matatu. Mchungaji Mwangi, wiki jana tulikuwa tumeangalia sauti ya Mungu kama mojawapo ya kanuni za ndoa, na nadhani wale ambao walifuatilia ama walisikia waliweza kubarikiwa katika hali moja au nyingine na mafundisho yale.
Aha, ndiyo. Amina.
Leo tena tunaangalia kanuni nyingine, pengine ningependa utujuze ni gani?
Ni kanuni ya ufumbuzi.
Kanuni ya uvumbuzi.
Ndiyo.
Nilikuwa najaribu nione Kiswahili kama kimeenda shule, kumbe kiko. Kanuni ya uvumbuzi.
Ndiyo. Ya, ni Mwanzo 2:19. Neno linasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake.
Kwa hivyo hapa kulingana na hilo fungu umelisoma ambalo ndio linajenga kanuni ya leo kwamba kanuni ya uvumbuzi.
Ndiyo.
Adamu anapawa nafasi na Mungu aweze kuwapa majina wanyama.
Ndiyo.
Pengine hapa sasa tupatie uzuri ama utamu wa kanuni hii inapoanza.
Nianze na kusema ya kwamba Mungu ameumba mwanadamu akiwa na uwezo mkubwa sana katika akili zake, na anaweza kuelewa na kufahamu mambo mazito. Na alipomletea Adam wanyama hawa awapatie majina, hakumpatia na nakala ambayo imeandikwa majina.
Aha.
Hayo majina aliyafumbua Adamu mwenyewe. Ndio sababu tunaita kanuni ya ufumbuzi.
Ya uvumbuzi.
Alifumbua haya majina yeye mwenyewe, na Biblia inasema kila jina aliloliita kila mnyama likawa ndilo jina la mnyama huyo. Kwa hivyo kuna uwezo wa kufumbua ambao uwezo huu unaboresha maisha yetu ya kawaida, maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya nyumbani.
Ndio.
Niseme ya kwamba umasikini ambao upo katika Afrika ni matokeo ya kutofumbua. Watu wengi wanataka kupitia njia ambazo zimepitiwa na wengine, the downtrodden paths katika maisha.
Za mkato.
Lakini ni vema tuelewe, hakuna wakati utapitia njia ambayo imepitiwa na wengi na uweze kufaulu. Ndio sababu hata hiyo nyumba ambayo umeianzisha, na we kijana ambao unataka kuanzisha nyumba, huwezi anzisha nyumba na useme nitapita vile babu yangu alipita, nitafanya vile babu yangu alifanya mambo. No, nitawalea vile nililewa, vile nilitandikwa wataona.
Nitawalea vile wazazi wangu waliwalea.
Hapana, lazima unyenyekee kwa Mungu akusaidie kutoa hicho kilicho kizuri katika akili zako kwa ajili ya faida ya hiyo jamii na kwa ajili ya faida ya maisha yako. Ndoa zinaweza kuwa na utajiri mwingi ama na maisha mazuri kama watu wataelewa ya kwamba kuna uwezo wa kufumbua mambo ndani ya kila mwanaume na kila mwanamke, ndani ya kila kijana na kila msichana. Ndiyo,
Kwa hivyo mwanadamu tayari ameumbwa na uwezo wa kuvumbua.
wa kufumbua. Ndiyo,
Si kitu ambacho atasema hana.
Hapana.
Na pengine kuna furaha gani katika uvumbuzi?
Wacha nikwambie, hata kabla hatuja kuja kwa furaha, utajiri ulio mkubwa sana duniani, Myles Munroe alisema, si mahali ambapo kuna dhahabu ama crude oil imefichika ama madini ya dhamana kabisa. Utajiri mkubwa umelala katika makaburi. Mahali ambapo watu walikufa wakiwa na mambo wangefumbua yalete furaha, yalete suluhisho ya shida za dunia, na hawakufumbua kwa sababu hawakutumia uwezo huo. Niingie kwa swali lako, kuna furaha gani ya kufumbua mambo? Hakuna jambo ambalo huridhisha kama kutokea na jambo jipya katika ulimwengu huu na katika maisha. Maana ufumbuzi ukitokea ambao ni ufumbuzi mzuri, unakuwa una faida kwako wewe mwenyewe, kwa jamii yako, na kuna watu ambao Mungu amewabariki hata wanafumbua mambo ambayo yanasaidia ulimwengu mzima.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo basi hamna raha iliyo kubwa kama kutokea na jambo ambalo limesaidia ulimwengu mzima, ama umefumbua jambo ambalo limesaidia maisha yako. Na niseme hapa ndiyo tuingie kwa mambo ya ndoa haraka.
Ndio.
Kabla muda haujaenda sana. Mume na mke mumewekwa pamoja ili muweze kufumbua kila mmoja ni nini hiki alicho nacho cha dhamana ambacho kitachangia katika uzuri wa ndoa yetu.
Ndio.
Katika kule kuboresha. Ya. Kwa hivyo ni vizuri uelewe kama mwingine ambavyo ameandika, ndoa ni mahali pa kufumbua. Maana ni shule ambayo haina kuhitimu. Kama hakuna kuhitimu ni kusoma, na kusoma kuzuri kwa ndoa ni kufumbua mambo yaliyo mazuri ya mtu huyu kadri miaka inavyoendelea na nyakati zinavyoendelea. Na kwa hayo hayo tu niseme kuna uwezo huo wa kufumbua pia Ibilisi anautumia vibaya.
Kweli kweli.
Kuna watu ambao wamefumbua mambo ambayo yameleta kilio na taabu nyingi kwa ulimwengu huu. Ukiona mtu ambaye kwa mfano zana za vita, virusi zingine zinazofumbuliwa na watu zinaangushwa ndani ya wanadamu, vitu za aina hizo, ni kweli tumetumia ule uwezo Mungu aliotupa, lakini tumeutumia vibaya. Kwa hivyo kuna ufumbuzi ambao utaleta raha duniani na furaha, na kuna ufumbuzi ambao utaleta mabaya. Na hapa ndipo kuna siri. Hapa ndipo inatimilika lile neno alilomwambia Adamu, huo mti ni wa mema na mabaya.
Ndiyo. Na mabaya.
Kwa hivyo maishani kuna kufumbua mema na kuna kufumbua ufumbuzi wa mema na ufumbuzi wa mambo ambayo ni mabaya. Lakini sasa kwa wale ambao wako ndani ya ndoa na wanaomjua Mungu, Mungu ametupa uwezo wa kudiscover mambo ambayo ni mazuri kwa wengine, mambo ambayo ni mazuri kwetu, na mambo ambayo yanaweza kuwa ya faida kubwa sana.
Asante. Kwa hivyo tukiongea kuhusu uvumbuzi, pia tunaweza sema kwamba ni kitu ambacho kilitengenezwa na kikifanyika vizuri, kikifanyika katika mapenzi ya Mungu. Ndio tunasema kwamba huo ni uvumbuzi bora.
Ndio.
Aha, kwa hivyo haya mengine umeyataja kuna tofauti. Nadhani pia utayagusia tu kwa zaidi, lakini sasa nataka tuingie pale ndani ya ndoa sasa. Kwa sababu hapa ndio patashika. Kuna watu mara nyingi wanasema, nimekaa na huyu bwana miaka miwili mitatu, anabo, ama huyu bibi anabo, abambi. Hiyo ndio lugha iko pale, ama huyu ananisinya hata nikimwona nasikia kutapika. Hapa ni shida ya uvumbuzi ama ni mtu tu mwenyewe? Kwa sababu
Unajua ni shida ya ufumbuzi. Mara nyingi ukisikia mtu anasema ya kwamba huyu mtu hanitosheleshi ama huyu mtu simpendi, ama Huyu mtu nimeboeka na yeye.
Mhm.
Kwa nini umeboeka na yeye?
Mhm.
Kuna kaufumbuzi ulikuwa umefumbua kabla hujaingia hapo, na hapo ndipo unajaribu kufanya mambo ya kulinganisha, na umekataa kufunga ufumbuzi huo, maana ule ufumbuzi ulifumbua wa mwanamke au mwanaume kabla hujaolewa na huyu mwanaume ama mwanamke hautakusaidia ndani ya ndoa, hautakusaidia hata kidogo, kwa sababu utaanza kufikiria yule alikuwa bora, alikuwa anaongea vizuri, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mpole, alikuwa ananipea, alikuwa ananifanyia.
Mhm. Ndio. Aha. Mhm.
Unaona mambo hayo.
Mhm.
Sasa ukiyaleta mambo hayo katika wakati huu wa sasa, haitasaidia hata kidogo. Na hapa ndipo tunasema si utumie kichwa hiyo Mungu amekupatia, ufumbue ni nini bora kwa huyu, maana kila mtu ana uzuri wake.
Mhm. Mhm.
Ukikaza macho na ukifikiria vizuri na ukiangalia vizuri, utaona kuna kitu bora kwa huyu mtu hata ukilinganisha na hao wengine. Kwa hivyo hali hii ya kusema nimeboeka haiko. Na jambo hili linanikumbusha vijana wakati mwingine wanakuja kwangu wakiniambia, mchungaji, sasa tumeona tuachane tu kwa uzuri.
Mhm.
Nauliza, mnaachana kwa nini?
Mhm. Sio, wanasema sio kwa ubadi.
Mimi si kwa ubaya, mimi hisia zangu kwa huyu zimeisha, sina hisia.
Mm. Ehe.
Sasa tutaingiaje kwa ndoa bila nini? Bila hisia.
Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu wewe umejenga mawazo yako ya kwamba ndoa ni hisia. Ndoa si hisia.
Mhm.
Ndoa ni kuelewa mambo yaliyo mazuri ya huyu mtu. Na nataka nikwambie, hisia ni matokeo ya ufumbuzi ya uzuri wa mtu.
Mhm.
You will never connect with somebody emotionally or romantically kama haujagundua ana uzuri.
Aha.
Huo uzuri ambao ugunduliwa, wacha sasa ile tamaa ya macho na mwili.
Mhm. Mhm.
Ukishagundua uzuri wa mtu na nini na nini, basi hapo ndipo mnaweza sasa ingiliana kihisia na kimapenzi vizuri, lakini bila kugundua ni ngumu sana.
Mhm. Nitarudi kwako utuambie mtu anagundua vipi, kwa sababu wengi wamepotea katika hiyo barabara. Tutarudi hapo, nadhani unikumbushe nikisahau.
Sawa.
Unajua bado niko hapa kwa hapa kuboeka, kwamba mtu ananiboo, mtu ananisinya.
Mm-hmm.
Umemtetea vizuri, lakini mchungaji, kuna visa nimesikia watu wanasema, wakati tulikuwa naye katika mahusiano, wakati tunachumbiana alikuwa ananifungulia mlango wa gari ninaingia, alikuwa ananinunulia maua, yani mapenzi ilikuwa yamenoga, yani alikuwa anavumbua vitu kila siku.
Mm-hmm. Alikuwa.
Leo ananiambia twende Masai Mara, kesho ananiambia twende Mwanza, kesho kutwa ananiambia twende Maldives. Yani alikuwa ni mtu anavumbua vumbua vitu, yani alikuwa ananogesha mapenzi. Lakini sasa alivonioa tu hivi, ama unasikia saa ingine mwanaume anasema huyu mwanamke alikuwa ameng'ara vizuri, alikuwa anapendeza, lakini nilivyomuoa tu hivi anavaa tu ovyo ovyo, ama anakaa ovyo ovyo, ama yani amebadilisha yani hata ratiba yake. Nataka hapo ndio unigusie, kwa sababu nahisi hapo bado ni swala la uvumbuzi, kwa sababu hao wanalalamika kwamba miaka 2 baada ya ndoa, miaka 5 baada ya ndoa, mtu amepunguza yale makali ama ile chachu ya mapenzi ni kama imerudi chini.
Sasa hapo kuna mambo ambayo yanaweza changia hayo.
Mhm.
Na jambo la kwanza ni hilo la kugundua.
Mhm.
Maisha hufanywa mapya na matamu kama una hali hiyo ya kugundua kitu kizuri kila wakati.
Mhm.
Unagundua, unafumbua kitu kizuri kila wakati kwa sababu yako, kwa sababu ya mwenzako.
Mhm. Mhm.
Na ndio hapa tunasema hata kama ni kugeuza meza iangalie hivi ama iangalie hivi na kadhalika.
Mhm.
Jambo la pili, hiyo mambo hiyo maisha ya kutokatoka na nini yanaweza kuwa si kwamba ameishiwa na ufumbuzi, lakini majukumu yamekuwa mengi.
Mhm. Aha, aha. Yamemkaba. Aha.
Maana pale mbeleni hakukuwa na mtoto, saa hii mtoto ameingia.
Ndiyo. Mhm.
Pale mbeleni sikuwa nafikiria sana tutaishi wapi, lakini sasa nimeanza kufikiria tutaishi wapi.
Mhm. Nimeanza kufikiria kweli.
Lazima tutafute ka plot, maybe tujenge na nini. Kwa hivyo hiyo pia ni ufumbuzi. Ni ufumbuzi wa hali ya juu ambao unataka to stabilize our lives. Lakini sasa mtu asiweke macho yake kwa shamra shamra peke yake.
Kwa shamra shamra. Nadhani pia pengine pia utueleze ni vipi unaweza msaidia huyu mwenzako. Unajua saa ingine unafanya uvumbuzi, mwenzako haoni ni uvumbuzi, yeye anaona ni kama unamkatia sherehe, unamtesa.
Unamtesha, unamtesa.
Sasa wewe unataka kustabilize maisha, umetafuta kiwanja unataka ujenge, yeye anaona ai, huyu anapunguza mbwembwe za mapenzi yetu. Pengine unawezaje kumleta mwenzako aone katika mizani yako, aone kwamba mpenzi wangu, hapa tunavumbua kitu kipi ambacho kitaweza kufanya maisha yetu yawe bora zaidi.
Ni vizuri tu tuseme hapa mwanzo tu kabisa ya kwamba akina dada mtazamo wao wa maisha ni tofauti na mtazamo wa mwanaume. Kwa hivyo wewe dada ukiolewa na wewe mke ambaye uko pale nyumbani, elewa vile unavyotazama maisha na vile unavyoweka malengo ni tofauti na mwanaume vile hutazama maisha na anaweka malengo. Ni kweli kuna hizo hatua za kwanza kwanza watu wanaweza furahishana, lakini kuna wakati mwanaume anaanza kuwa sasa na mtazamo wa muda mrefu wa maisha, wakati mwanamke mtazamo wake ni wa muda mfupi, na hapo ndipo watu huja sasa kuanza kugongana. Lakini ni lazima sasa na sisi wanaume tuweke kitu inaitwa balance. Tusione mbele sana, tudharau hapa, tupuuze hapa. Kwa hivyo balance ni kitu cha maana sana katika mtazamo wa maisha, ili mambo ambayo nimeyaona, nimeyafumbua, ambayo ni ya kutusaidia pale mbeleni, yasitese mtu wakati huu wa sasa.
Cha muhimu.
Kwa hivyo ule usawa, ile hali ya kubalance ni kitu cha muhimu sana. Na niseme ya kwamba saa zingine kuna kitu kinaitwa kukomaa katika ndoa. Watu wasipokomaa katika ndoa, utabaki katika shamra shamra, wakati mwingine amekomaa kwenda katika kuangalia majukumu na kujukumika kunakohitajika, na ili aweze kujukumika vizuri, basi ni lazima aweze kuweka akiba, aweze kuinvest na kadhalika. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyatazame vizuri. Na usipuuze wewe dada kile ambacho mwanaume amekifumbua. Come on board. Come on board. Maana kama amesema tuweke, tununue hii shamba na tununue hii na hii, usiulize hii mashamba yote ni ya nini. Hii mashamba yote ni ya nini? Ni vizuri uelewe ya kwamba hamtakaa mkiwa na nguvu kila wakati. Na sasa mtakapozeeka mtahitaji kushika tu moja ya rasilimali zenu, mnauza na maisha inaendelea. Tulikuwa na mkutano mahali na mmoja alikuwa anatukumbusha ya kwamba ukiona umefika 2021, hivyo ndivyo unavyokaribia maisha ya kutojiweza. Unanielewa? Hivyo especially wale watu
Kweli. Yaani kila siku ikipita uzee unasongea karibu na uzee.
unasongea karibu na uzee, na uzeeni unahitaji pesa nyingi kuliko katika ujana.
Kweli?
Hiyo ndio kitu watu hawajui. So when one has discovered that na anaandaa maisha yenu kwa sababu ya pale, usiseme sasa wewe mambo yako na ukikufa na nini.
Utakufa ponda mali kifo chaja.
Maana
Ndio msemo hapa nje.
ndio msemo wa hapa nje, ponda mali kifo chafanya, na usipokufa unajua watu hawajiulizi hivyo.
Wewe ndio utapondwa.
Wewe ndio utapondwa sasa. Kwa hivyo watu lazima wajiulize, ponda mali kifo cha, na usipokufa utafanya nini?
Kweli.
Kwa hivyo ni lazima maisha ni kugundua, ni kweli, na katika ugunduzi huu, katika kufumbua huku, ni lazima tugundue hata mambo ambayo yatatuweka tukiwa salama katika miaka inayokuja. Yeah, ndio.
Kwa hivyo watu wawe pamoja, Wakuwe on board wote wawili, mama na baba.
Tuende pamoja, mmoja asibaki nyuma, maana ataumia bure. Maana kuna mahali inafika unaona mtu amekwamia kwa mambo ambayo si ya msaada. Na kwa hivyo yule ambaye amekwama kwa mambo ambayo si ya msaada, saa zingine atabaki akiumia tu. Maana maisha haiwezi kuwa ni kurukaruka kila wakati. Kuna wakati hata Sulemani anasema kuna wakati wa kuruka, kuna wakati wa kukaa. Kuna wakati wa kurarua na kuna wakati wa kushona. Kuna wakati wa kufurahia na kuna wakati wa kuweka akiba na kadhalika. Ndio.
Aha. Kwa hivyo nadhani hiyo imeeleweka vizuri kwamba ni vyema watu waweze kuwa wavumbuzi hasa katika ndoa.
Ndio. Ndio.
Na pengine nasa tuangalie tu yale mambo madogo madogo pale katika ndoa kabla tuende katika tamaduni, kwa sababu pia kuna watu fulani wana mwelekeo fulani wa kufanya mambo kwamba hivi ndio tunafanya hivi na hivi hivi. Nadhani hao tutawazungumzia pengine sehemu ya pili, kwa sababu naona muda umeenda, lakini tu kwa ufupi tu nataka tu umweleze mtazamaji ama baba mama pale nyumbani ambaye anaona ni kana kwamba ndoa yake imeanza kudidimia na ni kama upendo ule wa kwanza umepotea, pengine ni chachu gani ambazo anaweza kufanya pale nyumbani angalau wafufue upendo wao ule wa kwanza?
Ni rahisi sana, na huwa ninasema ni kufanya yote unayopaswa kuyafanya ukiwa hutarajii chochote. You do all what you are supposed to do expecting nothing.
Expecting nothing.
Unajua ni kwa nini watu hupunguza upendo? Na ndio hii watu waelewe. Ni kwa sababu unamfanyia mke ukitarajia kitu, na huyu naye anafanya akitarajia. Unatarajia nini? Hii ndoa ni yenu, hii maisha ni yenu. Fanya bila kutarajia chochote, maana Mungu ametufanyia yote na huendelea kutufanyia kila kitu akiwa hatarajii chochote kwetu.
Kwa hiyo
Kwa hivyo msingi wa ufumbuzi ulio mzuri na kufanya mambo na kutopunguza yale mapenzi nyumbani ni kupokea kwa Mungu bure, na wewe unafanya bure bila kutarajia chochote. Lakini nataka nihakikishie mtazamaji ya kwamba unapofanya kila kitu kwa roho safi na kwa furaha bila kutarajia chochote, hakika itarudi. Mwingine atafanya tu.
Amina.
Mwingine atafanya tu.
Amina.
Mwanadamu ameumbwa akiwa na sheria ya maumbile tunaoita reciprocal law, ya kwamba huwa anataka kurudisha mkono. Nikikwambia happy new year, hata kama hukuwa na mpango wa kuniambia happy new year, unaniambia happy new year, utajibu tu.
Utajibu.
It's a natural law ambayo iko ndani ya mwanadamu.
Asante. Kwa hivyo unasema uhusiano wa mume na mke si kama ndugu na dada.
Hapana.
Kwa sababu nadhani tukiwa wadogo ulikuwa kama mimi nimewasha jiko leo, ikifika kesho nitaambia dada, wewe fagia, mimi niliwasha jiko jana.
Hata naona kwa watoto wangu, naonanga hiyo.
Aha.
Leo ni mimi, leo ni mimi nimepikia umbwa, kesho ni wewe.
Ni wewe. Kwa hivyo kwa ndoa unaweza kuwa wewe unapikia mbwa kila siku na usitarajie mwenzako wiki ijayo ni yake.
Si ndio? Hapana.
Aha. Unaweka kazi ngumu. Lakini nadhani inaeleweka vizuri kwamba jamani, pale nyumbani usingoje useme kwamba mimi nimepika sasa mama wewe utapika baadaye jioni. Mnafanya tu pamoja.
Mnafanya tu pamoja na wakati una uwezo na nini, maana kuna wakati ungetaka kufanya lakini hauwezi.
Pasi kungoja. Hauwezi.
Yule mwingine yupo kwa niaba yako, atashikilia na hatafanya akikuhesabia sasa hii ni mara 10, kwa hivyo ukija na wewe utaingia jute mara 10.
Atashikilia. Asante. Mara 10. Mkienda hivyo mtakuwa mnaharibu uhusiano.
Uhusiano. Ndio.
Asante Mchungaji Mwangi. Hayo mambo umesema ni mazito na natumai mtazamaji anayatafakari na anaona jinsi atavalia njuga. Tunataka kuchukua pumziko fupi mtazamaji, alafu turudi katika sehemu ya pili. Hili somo halijaisha, bado tunaongea kuhusu uvumbuzi ambao nayo ni kanuni ya ndoa. Usiende mbali, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Tunarejea.
Na mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, popote unapozidi kutazamia stesheni hii ya HCK, Mungu azidi kubariki kwa kuzidi kukaa pamoja nasi pasi kwenda kwingine. Ni kauli yetu kila siku tunasema asante kwa kuzidi kukaa hapa na natumai kwamba unabarikiwa na unahamasishwa katika njia moja au nyingine. Leo tunaangalia kanuni ya ndoa ambayo ni uvumbuzi. Unajua wengi wamehusisha uvumbuzi na kina Isaac Newton na kina Albert Einstein, lakini leo mchungaji Mwangi anatuambia kwamba hata ndoa inahitaji uvumbuzi. Kwamba ukiwa mvumbuzi pale katika ndoa umepona ndugu yangu, umepona dada yangu. Sasa Mwalimu Mwangi, nataka tuendelee na hili swala la uvumbuzi kwa sababu mimi naliona ni tamu. Kumbe wavumbuzi ndio wanafaulu katika ndoa.
Kabisa.
Sasa umesema kwamba tulipoenda mapumziko tulikuwa tumegusia gusia jinsi gani mtu anaweza vumbua vumbua pale katika ndoa, na ukagusia kwamba jambo la muhimu kwamba ufanye mambo pasi kutarajia chochote. Kama mwanamume kama mwanamke, utoe pesa utarajii chochote. Utarajii yani. Sasa nataka tuingie zaidi tu bado hapo tu, lakini katika baadhi ya hizi vumbuzi, kwa sababu tulipoenda mapumziko nilisikia ukianza kutaja mambo kama upishi, mambo ya kuandaa pale nyumbani, urembo wa pale nyumbani. Kuna baadhi ya vumbuzi vumbuzi pale ambazo mtu anaweza zifanya. Nataka utueleze hapo sasa kwa kina.
Acha nianzie katika kufumbua ama kugundua kinachompendeza mwenzako. Hakuna kitu ambacho kinaweza dumisha ndoa kama mwanaume amegundua mke wake anapenda nini, naye mume amegundua mke wake anapenda nini.
Mke wake anapenda.
Na hakuna kitu ambacho kitasaidia watoto maishani kama kugundua wameegemea nini katika maisha. Mara nyingi watu husoma Proverbs, Mithali 22 fungu la 6, mlee mtoto kwa njia impasayo naye hata iacha.
Naye hata iache.
Na wanadhania hiyo njia ni kama ni kupeleka kanisani. Sio kupeleka kanisani. Katika tafsiri ya asili ya Kiebrania inaonyesha ni kugundua mtoto wako ameegemea talanta gani, ameegemea uwezo gani.
Ndiyo. Aha. Talanta gani? Leo una demystify hilo fungu.
Na yes, sasa mtu asipogundua, ndio hawa anaambia mtoto, mimi kwetu ni walimu, lazima uwe mwalimu.
Asante.
Kwetu sisi ni madaktari, lazima uwe nini? Lazima uwe daktari. Na hatimaye mtoto anaweza soma hiyo kitu na arudi akwambie, kama mwingine alisoma mpaka masters, kaambia baba yake, chukua ndizo hizo nimekusomea zile ulitaka, wacha mimi niendelee na mziki, ndiyo talanta yangu. Sasa unaona, kugundua ufumbuzi ni kitu cha maana sana, maana inasaidia hata usipoteze pesa zako bure unapoelimisha watoto wako. Inasaidia usipoteze pesa yako bure kama wewe ni mzee unaponunua nguo ambayo haimpendezi mke wako. Gundua anapenda mavazi ya aina gani, na wewe mke gundua huyu mzee anapenda chakula gani na kimepikwa namna gani. Hivyo si kusema hauna nafasi ya kugundua kingine kipya, unaweza gundua, maana life is about discovering. Maisha huwa matamu wakati ambapo kuna mambo mapya yanayochipuka, na mambo mapya hayawezi chipuka katika uhusiano kama mume na mke hawagundui. Ni vizuri hata watu waende to the extent ya kugundua hata lugha ya kuzungumza. Msiwe tu mnazungumzua lugha moja, usiwe tu unamuita jina moja lile ulimuita kuanzia mwanzo, honey, honey, honey. Unaweza gundua uone hata unaweza muita malikia na maisha inaendelea naye anakuita mfalme, naye anakuita mfalme.
Anakuita mfalme.
Na
Kama wengine nasikia anaitana dad, mom. Ni nyinyi tu. Vile mtaamua.
Vile mtaamua. Lakini sasa we are saying here monotony.
Aha.
Hii fungu inaonyesha monotony si kitu kizuri, kwa maana Adamu angeletewa hawa wanyama na waita wote ng'ombe, Lakini hakuwaita wote ng'ombe.
Kweli.
Aliangalia akaona hii, hii akaita hii na hii akaita hii. Kwa hivyo kila majira na kila wakati inahitaji uone kitu kipya, ugundue kitu kipya kwa ajili ya maisha yenu. Na one of the highest discoveries ni kudiscover mapenzi ya Mungu kila wakati. Anasema nini kwako? Unajua Biblia ni mpya kila wakati.
Nadhani kuna fungu pia katika Zaburi inasema neema zangu na upendo wangu ni mpya kila siku. Yaani hata Mungu yeye kila siku ni mambo mapya.
There is no monotony even in God. So there should be no monotony even in our relationships. Kuanzia maisha ya kitchen, sitting room mpaka bedroom, discovery is very important. Mwenzako apenda nini? Ni nini ambacho hapendi na kadhalika. Usikuje na mawazo yako tu, mimi ninataka hivi.
Kwa hivyo
Mwenzako anataka nini?
mama asiweke vitambaa vile vile kila mwaka kwa viti. Anaweza badilisha badilisha.
Hata kuna wakati inafikanga na wewe mzee unajikakamua, unasema hiyo kiti ifanyiwe upholstery. Unaita mtu, inabadilishwa rangi, hata inaweza badilishwa muundo kidogo. Wacha sasa vitambaa ya kutandika. Complete upholstery. Unakaa unaona kitu ambacho unajua maisha ni mambo mapya mapya. Unakaa unaona hii ni kama imezeeka, unatoa hiyo unaleta ingine mpya. Discovery is what makes life to continue. Na niseme hivi, on a very serious note hapa, ya kwamba kuna jamii nyingi na familia nyingi ambazo zinaishi kwa ufukara, maana hatutumii akili, hatutaki kuchoka.
Kweli, kweli.
We don't want to task our minds. Nilianza na kusema ufukara katika Afrika ni matokeo ya kutowaza.
Kutowaza.
Mungu ametupatia uwezo wa kufikiria, na kutoka kwa kuwaza vizuri na kufikiria vizuri unaweza ona jambo jipya ambalo litakuwa la msaada kwako na kwa familia yako. Na haya ni mambo ambayo yapo. Ndio naonanga watu wanafanya vitu na shangaa, huyu mtu alitoa wapi? Ufumbuzi. Mungu ametuumba tukiwa na uwezo huo, na ndio nikasema ukitaka kufaulu usipitie ile tuka njia kamepitiwa na watu wengi. Na hiyo ndio taabu ya Wakenya. Boda boda ndio ina pesa, wananunua boda boda.
Sasa watu wananunua inaitwa boom boom boxer.
Hata number plates za boda boda zimepita za gari, zimefika F, gari ikiwa ingali D. Maana watu walisikia huko ndiko kuna pesa.
Hata M-Pesa iko na pesa. Kila mtu akafungua M-Pesa.
Kila mtu akafungua M-Pesa. Na kuna mahali kuna pesa za kudumu, mahali ambapo watu wengi hawaelewi. Kwa mchanga. Nafikiria nilifundisha hiyo kanuni.
Ndio.
Kuitiisha nchi.
Kuitiisha nchi.
Kuitiisha nchi. Ukielewa maana ya kuitiisha nchi, ufumbue umuhimu wa kuitiisha nchi, utaenda mbali. Ndio.
Kwa hivyo watu wafumbue.
Watu wafumbue.
Waache kulala.
Watu waache kulala.
Asante. Pale kwa ndoa na katika biashara zao watu wawe wavumbuzi.
Ndio.
Sasa nataka, kuna jambo ulikuwa umegusia, nataka sasa uligusie kwa undani zaidi. Hili swala la tamaduni ambalo kuna huyu mtoto, mimi nimekuwa mwalimu ama mimi hivi ndio nililelewa na wazazi wangu, kwa hivyo mimi pia nitawalea hivyo hivyo ama hivi na hivi. Yani kuna hayo mambo pia yanazinduka pale. Hawa nao una lipi la kuambia? Kwa sababu mtu anaona mimi mzazi wangu alinilea kwa fimbo na leo nimekuwa mtu mzima, niko imara. Hata kuna wakati nilisikia bwana fulani akisema alilelewa kikomando, nyumba yao ilikuwa jeshi, na yeye anasema kwamba na akakuwa mtu mzima akakuwa vizuri. Kwa hivyo yeye pia akiwa mkubwa watoto wake atawalea kijeshi. Pengine hapo una lipi la kusema?
Ni vizuri tuelewe ya kwamba any discovery ambayo itasaidia jamii, source yake si wewe na sio utamaduni na sio ulimwengu. Discovery ambayo inaweza saidia familia, mwanzo wake inapaswa iwe ni Mungu. So any discovery ambayo utaipata na ukianza kuitilia, kuifanyisha kazi, inaenda kinyume cha Mungu, basi ujiulize hiyo imetoka kwa nani.
Maana Mungu hatupatii mambo mapya ambayo yanaenda kinyume na neno lake, ambayo ni ya kuumiza na kuharibu hata esteem za wengine, so hata za watoto wetu. Kwa hivyo, what is the source of your discovery? Any good discovery will always be in harmony with the will of God.
Of God.
Si discovery ambayo itaenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Na naamini ninaeleweka hapa, maana kuna watu wanakaa kwa ndoa, wanakaa, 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 wanaanza kufanya vituko ambazo ziko nje ya neno la Mungu kabisa, kwao wao wenyewe na hata kwa watoto. Kwa mfano unaweza ona mtu amediscover kumbe katika ibada fulani kuna pesa. Na katika ibada hiyo basi kafara inahitajika ya mtoto ama ya mama. And people go to an extent ya kupeana watoto wao. That's not a good discovery. In fact, hiyo ninasema ni kama yule ambaye alidiscover nuclear bomb. Watu wanadhania ni kitu kizuri, but it is a very bad thing. Effects za Hiroshima na Nagasaki, ile bomu iliyoanguka ingali iko miaka zaidi ya 60 down the line, we are people still suffer because of that.
Bado ziko.
Na ukiangalia dunia yetu, kuna mambo ambayo yanatufanya tuendelee kuteseka katika maybe hata magonjwa na nini, ambayo ni matokeo ya fumbuzi mbaya. So good discoveries will enhance life, will bring happiness katika jamii. Lakini fumbuzi mbaya zinaharibu mboma, zinaharibu jamii, zinaharibu nchi. Ndio.
Asante, umeingia pazuri hapa katika uvumbuzi mbaya, kwa sababu watu wengi wanasema, tumesisitiza hapa kwamba ni vizuri watu kuwa wavumbuzi.
Ndio.
Lakini tena kuna vumbuzi ambazo tunaweza zifanya na ziwe mbaya. Kama wacha nikupe tu mfano, alafu utaongezea tu zingine ili kushindilia hii point ifike nyumbani, hasa katika ulimwengu wa ndoa.
Kabisa.
Wengine wanasema baba leo amefaulu akapata simu iko na WhatsApp. Ama mama amepata simu iko na WhatsApp. Mama ana chat, baba ana chat, wanatuma picha hapa na pale. Hii ni teknolojia mpya imeingia nyumbani.
Ndio.
Ni uvumbuzi mzuri kwa sababu siku hizi ukiwa na WhatsApp unaweza ongea hata na mtu yuko Marekani na mnaonana uso kwa uso na mnaongea ni kana kwamba mko hapa na hapa. Lakini imetengezwa kwa uzuri, lakini inakuwaje sasa mbaya pale katika nyumba? Huu ni mfano tu mmoja, na pengine unaweza ongeza zingine.
Wacha hata bila kuongeza zingine, maybe tutasema tu kuna hii kitu inaitwa kukwamia kwa screen. Hawa watu tunawaita screenagers.
Eti?
Screenagers.
Screenagers.
Ni watu ambao wana addiction ya kukaa kwa screen. Kama si ya simu ni ya laptop. Kama si ya laptop ni runinga. Na ina madhara mabaya sana kwa macho, hata kwa brain. Mambo ambayo umesikia yametendeka, kama yule kijana ameua wazazi wote, ni movie aliona kwa screen na akaona, na wengine wamekuwa wakiona, na when those impressions zimekuwa created kwa neurons, zinakuwa ni sehemu yako, and then you believe in them, hakuna kitu hutafanya ambacho ni kibaya. Kuna watu wameharibu mapenzi ya nyumba zao kwa sababu ya kuangalia telenovela. Wanaona mapenzi ya runinga, wanajaribu kutafuta mapenzi ya aina hiyo huko, na hawajui wale ni watu wanaigiza.
Wale ni waigizaji tu.
Wale ni waigizaji, lakini maisha ya ndoa sio ya kuigiza. It's a real life. It's a real life ambayo tunaendelea nayo. Kwa hivyo ni kweli kuna discoveries ambazo ni nzuri, lakini pia zinaweza geuka ziwe mbaya kulingana na vile ambavyo sisi wenyewe tunavyozitumia. Ni kama hata upande wa upishi, kula na kunywa. Kuna vitu nyingi zinatokea hivi na hivi na hivi. Usipojiangalia vizuri, unaweza pikia watu vitu ambazo they are valueless, vitu ambazo hazina dhamana kabisa. Maana ati ni kitu mpya kimetokea, unataka kutustua, umefumbua kitu mpya, lakini kumbe umepika vitu ambayo
Mashakura. Ni ile ya nini ya Elia, kuna mauti sufuriani.
Na mwishowe unakuta badala ya watu kuishi maisha iliyo na afya wanakosa maisha yaliyo na afya. Na ndipo tunasisitiza hapa, any discovery ni discovery ambayo ni ya kuendesha maisha, ya kufanya maisha yetu yawe marefu katika mwili, katika mawazo yetu na katika hata maisha yetu ya kiroho. Na hilo swala la watu kuwa addicted na screens ni jambo ambalo linatakiwa watu wachunguze zaidi, maana muda ambao hauko bali tutakuwa tumepoteza maadili yetu, tutakuwa tumepoteza fumbuzi ambazo ni nzuri, na tutajipata katika fumbuzi ambazo hazifai kabisa katika maisha haya. Ndio.
Kwa hivyo kuna jinsi ambavyo tunaweza fanya vumbuzi nzuri ziweze kuingia na ziweze kuharibu hata maisha ya ndoa. Kwa hivyo tukue makini sana.
Tuwe makini kabisa
wakati ambapo tunafanya uvumbuzi wetu. Kwa sababu nadhani kuna wengine hata wamejaribu kuvumbua vitu wakajiua, wakauana wenyewe tu.
Wenyewe kwa wenyewe.
Asante. Nadhani hilo jambo limefika kwa wanandoa.
Ndiyo.
Kwamba unapovumbua iwe ndani ya mapenzi ya Mungu.
Mungu.
Kwa sababu nadhani pia kuna wengine mtu yani yeye amefika hicho kiwango anataka vumbuzi mpaka imefika wakati ni kama anampa mwenzake pressure sasa.
Yes.
Hawa nao unawaambiaje? Kwa sababu kuna baba anasema, we baba bana njoo na mbinu mpya. Baba we njoo na mbinu mpya. Mpaka wanafika kiwango sasa maisha yana hata wanauana. Hawa nao tutawaambiaje? Kwa sababu kuna wengine wamefika hicho kiwango wanataka sana vumbuzi mbalimbali ambazo zingine hata zinaleta ajali.
Watu waelewe ya kwamba maisha ni kuwa na kiasi.
Aha.
Mahali ambapo hakuna kiasi, basi maangamizi ama shida shati ziwepo. Kwa hivyo tusisukumane sana, tusikimbie sana na tusiende polepole sana. Kuwa na kiasi hapo katikati ni jambo la muhimu sana. Ni hata tunapofumbua hizi version na nini na nini, kiasi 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 ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu mtu akisukuma yule mwingine, utasukuma mtu aanze kufanya vitu ambazo hajaelewa na hajui umuhimu wake, because ene ufumbuzi mzuri lazima uwe una faida. Hii ambayo tunafumbua ambayo haina faida inafanya mtu ashikwe na msongo. Ni ya nini? Haina maana hata kidogo. Nimesema na nitarudia tena, katika maisha ya ndoa kinachohitajika ni uelewe ama ugundue mwenzako anapenda nini. Na kupenda kwao, huyo kupenda ni jambo hubadilika kadri miaka inavyoendelea.
Asante.
Kuna wakati alipenda nguo imefika huku, kuna wakati atapenda imefika huku. Watu ni waajabu. Ni vile hata sisi tulivyo. Ninaona very soon tutarudi katika zile bell bottom tuliacha.
Tutarudi.
Sasa Tutarudi kwa platform.
Tutarudi kwa platform.
Sasa gundua, elewa mwenzako, maana ukielewa mwenzako utamfurahisha. Na lengo la kuwa pamoja ni kugundua mambo ambayo yanaleta raha kwetu sisi wenyewe na hata kwa watoto wetu.
Asante.
Lakini yawe kulingana na mapenzi ya Mungu.
na mapenzi ya Mungu. Asante. Unajua umenikumbusha hilo swali hapa kwa kugundua hapa kwamba unajua wengi wamechukulia intimacy kwamba ni kule kuingiliana kimwili mume na mke. Sasa mtu akikwambia we are intimate, yani hivyo ndio wengi akili zetu huwa zinakimbia huko haraka. Lakini nataka umueleze huyu mtazamaji wangu leo, hii intimacy ni zaidi ya kuingiliana kimwili tu, ama kuna vitu vingine pia anaweza kuvifanya ambavyo vikaongeza ile intimacy pale katika ndoa yake, na hivi vitu ni gani? Kwa sababu nadhani akigundua hivi basi itakuwa rahisi ajue nitavumbua kipi kwa mpenzi wangu ili ndoa yetu ama maisha yetu ya ndoa yazidi kunawiri.
Ukweli ni kwamba mshikamano katika hali ya kimwili Ni matokeo ya mshikamano katika nyanja zingine za maisha.
Kwa hivyo inategemea mambo mengine ndio.
Watu wengi hukimbilia katika mshikamano wa kimwili na wanapuuza yale mengine, na hatimaye mwishowe wanaishia kuwa hawana mshikamano. Kwa mfano, lazima ugundue mwenzako anapenda kusikia lugha ya aina gani. Sasa ukimwongelesha ile lugha ambayo hujaigundua, hujamuelewa, muongeleshe vibaya, utakuta ama unaongea wewe vizuri, lakini kwake unaongea vibaya. Utakuta hata ile intimacy ya kimwili haina. Kwa hiyo mshikamano ni wa mambo mengi. There must be intimacy in language. Intimacy katika mawazo, katika mambo ya kimawazo, kule kuingiliana kimawazo. Maana huwezi kuwa mumeingiliana kimwili lakini hamunii pamoja, hamuwazi pamoja, hamugundui pa mambo moja, na hamuendi katika level moja when it comes to the mind. Na pia kiroho vile vile, hamwezi ingiliana kuwe na mshikamano wa kimwili tu, lakini there is no intimacy in finances. Wewe ukipata hela unachomoka kivyako, na yeye akipata zake anachomoka kivyake.
Anaenda kivyake.
Hamna mshikamano hapo, hamna nini. Kwa hivyo mwingiliano ni katika hali nyingi sana, na ndio Biblia ikasema cleaving. Tutakuja kwa hiyo, ni kanuni peke yake, atashikamana. Kwa hiyo mshikamano una levels nyingi sana. Ya mwili nafikiria ndiyo ya mwisho kabisa, ambayo ni matokeo ya kuelewanwa na mshikamano katika hizi nyanja zingine, lugha, kimawazo, vile ambavyo watu mko wazi, vile mko wazi pia katika maisha yenu ya kiroho, vile mmeshikamana na kuwa wazi katika maisha yenu ya kifedha. Hayo mambo ndio huchangia sasa ule utamu wa maisha ya ndoa katika hali ya kimwili. Lakini bila haya mengine, hata ile zingine zinaweza kwama. Ninajua watu ambao wamekuja kwangu wananiambia, ai, mimi nimeshindwa na maisha ya bedroom. Umeshindwa kwa nini? Huyu mtu badala ya kuongea akifungua mdomo tu ni kama mtu ameenda choo. Sasa kwa sababu ya hiyo sasa mimi nitafanya nini?
Imeua hiyo hamu kabisa.
Inaua. Ndio mshikamano si kwa mwili, mshikamano uanzidi katika mambo mengi. Ile ni ya mwisho kabisa. And therefore that is why discovering lugha anayopendezwa mwenzako, mwingiliano wa kimawazo na wa kiroho ni vitu za maana sana ambazo zinachangia ndoa kuwa whole, ndoa kuwa na ule uzima katika nyanja zote. Ndio.
Kwa hivyo hilo ni la mwisho. Asante. Hiyo point nadhani imefika vizuri na yule ambaye alikuwa anatusikiza amepata jambo ambalo linamstiri. Pengine Mwalimu Mwangi, pengine kwa kumaliza katika swali lizima la uvumbuzi, tupe tathmini yako ya mwisho alafu tuweze kukamilisha kipindi.
Ufumbuzi ulio mkuu ambao utakusaidia umwelewe mwenzako na ufumbue mambo mazito duniani ni kumjua Mungu.
Amina.
Kishamjua Mungu atakuwezesha kujua mambo mengi sana yanayohusu maisha yako ya kawaida, maisha yako ya jamii yako, maisha yako ya kimawazo na kadhalika. Maana yeye ndiye huregulate ufahamu wetu, ujuaji wetu na ugunduzi wetu. Bila yeye tutagundua mambo ambayo yanaweza hata kutuangamiza sisi wenyewe.
Kwa hivyo tumrudie Mungu.
Ndio.
Na pale nadhani tutapata vumbuzi bora na safi na zitatuwezesha kuweza kufanya mambo makubwa katika ndoa.
Kabisa.
Lakini kubwa ambalo mimi natoka nalo ni kwamba mwanamume mwanamke awe mvumbuzi.
Ndio.
Pale katika ndoa, na vumbuzi zake ziwe ndani ya mpango wa Mungu.
Ya mpango wa Mungu.
Isiende kando. Ikienda kando italeta taabu.
Italeta taabu.
Na watu watatawanyika na ndoa zitasambaratika.
Kabisa.
Asante. Mungu akubariki sana Mchungaji Mwangi kwa kazi nzuri.
Amina. Amina.
Mtazamaji, nayo pia sisi hatuna la ziada la kuweza kukueleza wakati huu. Tunasema tu kwamba zidi kufuatilia kanuni hizi za ndoa. Leo tumeangalia kanuni ya uvumbuzi ambayo natumai kama umeangalia vizuri ni muhimu Na inastahili sana. Na unajua jambo ambalo mchungaji amesema na hata maandiko yamethibitisha ni kwamba mwanadamu ameumbwa na uwezo wa kuvumbua. Kwa hivyo si kitu ambacho hauna, ni kitu ambacho kiko ndani yako. Ni wewe tu muombe Mungu aweze kukiamsha na uweze kukiboresha, na ndoa yako itakuwa nzuri na ya kupendeza. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.